Katika sehemu ya 10 ninakukaribisha tena. Mimi ninaitwa Genius Amon. Ndiyo. Katika sehemu ya 10 inayojulikana kwa jina la Siri, ni episode ya 10 hii. Tunakutana tena na kukumbusha machache, kisha tunaweza kuendelea na kukumbusha kwenye sehemu ya 9 tuliishia wapi. Ndiyo. Okay, hapo sawa. Tuliishia hospitalini ambako Rashidi yuko pamoja na mama yake. Mama akiwa anakula chakula alicholetewa na mtoto wake, akifurahia na kuuliza maswali, chakula hiki kimetoka wapi na mbona leo ni kizuri sana na kinaonekana kuwa ni cha gharama. Lakini haikuishia hapo. Mama alishangaa tabasamu alilonalo na aliloliona katika uso wa mtoto wake. Akamuuliza, ili tabasamu lako linasababishwa na nini? Kuna nini kinachoendelea? Sasa Rashidi akamjibu. Atamjibu nini mama yake? Naomba tuanze sehemu ya 10. Ninaitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studios. Mama baada ya kumuuliza Rashidi akitaka kujua ili tabasamu linatoka wapi linaloonekana katika uso wake, Rashidi alimwambia mama, hamna jambo jipya, ila ni kwa sababu nimepata kazi. Mama aliitikia kwa kuuliza kana kwamba hajasikia vizuri. Unasema? Rashid akamwambia, ndiyo mama, ndiyo nimepata kazi. Mama alimtukuza Mungu. Alimtukuza Mungu kweli. Mama alifurahi kupokea taarifa za mtoto wake kupata kazi. Rashidi alimpa taarifa nyingine mpya mama yake. Alimwambia, na hivi karibuni nitafanikisha huo upasuaji. Unajua alikuwa anaongea hivi kwa uhakika kwa sababu aliamini kazi anayoifanya, kama kweli ndiyo kazi anayoifanya Gerard rafiki yake, lazima itampatia pesa za kufanya upasuaji wa mama yake haraka sana. Mama alizidi kufurahi kwa kupokea taarifa hizi. Unajua ni jambo zuri sana mama au baba anapopokea taarifa zinazohusu mtoto wake zikiwa zinafurahisha. Mama aliendelea kushushia kidogo kidogo chakula huku akiendelea kupiga stori na mtoto wake. Ndiyo, haya ni maisha anayoyapitia rafiki yetu Rashid. Alimwambia, haya alikuwa ni maneno ya mama akimwambia Rashid, lakini usijitese sana mwanangu. Unajua hata mimi mwenyewe ni mpambanaji. Si unaona ninajitahidi, sio kwamba ninalala ovyo ovyo. Ninajitahidi kufanya mazoezi ili niweze kupona, na nitaendelea kupambana. Siku yoyote utakapoona mimi nimeacha kupambana, basi unatakiwa uelewe kwamba muda wangu umefika na hakuna anayeweza kuisaliti au kusaliti uhalisia. Mama alikuwa anaongea hivyo akiwa na maana kwamba mapambano yake yatakapofika mwisho, maana yake ndio siku yake ya kuishi duniani imefika. Rashid alimwambia, mama, unaongea vitu gani hivyo? Unajua wewe uendi popote. Masuala ya kufa kufa nini? Yaani wewe huwazi chochote zaidi ya kufa. Nakwambia tutafanya huo upasuaji na utaweza kukamilika. Kitu pekee ambacho ninahitaji kukifanya sasa hivi ni kuuza maeneo nipate hela ambayo itatusaidia kufikia huko haraka mapema. Mama alishangaa.
huku akiweka kijiko cha chakula alichokuwa amekibeba chini. Alikuwa anakirudisha pale kwenye sahani iliyokuwa na chakula. Alimuuliza, eneo gani unataka kuuza? Rashid alimwambia mama yake, nimepata kazi ya kuuza viwanja na majengo. Yaani nimepata kwenye kampuni ya real estate. Mimi ninauza maeneo, ninapata commission. Mama alifurahi na kumwambia, kwa kweli hiyo ni kazi nzuri, hata mimi mwenyewe nimeipenda. Mama alitamka baraka kwa mtoto wake na kumwambia Rashidi, hautaenda kuuza eneo moja tu, utauza maeneo mengi sana. Rashidi aliitikia na kusema amen. Mama aliendelea kusema, Mungu atakuweka katika eneo ambalo utapendelewa. Rashidi aliitikia tena kwa kusema mara ya pili, amen. Mama alimwambia, umefanya vizuri. Kwa kweli mama baada ya kuliongea hilo ni kama alipaliwa kidogo na chakula, lakini Rashidi akamwambia pole. Akajaribu kuchukua chupa ya maji na kumwekea maji kwenye glasi ili aweze kupooza koo kidogo. Alijaribu kumshauri mama aendelee kula chakula. Ndiyo, Rashidi anapitia wakati mgumu na mama yake, lakini ni kama ameanza kuona mwanga unakuja taratibu. Rashidi alikuwa anaonekana anampenda sana mama yake. Anampenda sana mama yake. Kumbuka Rashidi ana mdogo wake wa kike ambaye kwa sasa yupo anaendelea na chuo. Hayupo nyumbani. Anaendelea na chuo. Ni binti yule ambaye ni mdogo wake Rashid, anaitwa Noela. Mama aliendelea kukisukuma chakula taratibu huku Rashid akimwangalia. Mama yake alikuwa anamwonea huruma sana. Yaani Rashid alikuwa anamwangalia mama yake, anamwonea huruma sana. Baada ya kukaa hapo muda mrefu, Rashid ilimbidi aondoke kwa ajili ya kuendelea na kazi yake mpya. Sasa ili aweze kupata chochote kitu kwa ajili ya kuendelea na kuendeleza familia, ni lazima atoke tu. Na sasa alipokea simu. Kuna nyumba ambayo inauzwa. Nyumba imeshakamilika kwa sehemu, lakini mmiliki wake anahitaji kuiuza. Baadhi ya vitu havijakamilika vizuri. Ni nyumba ambayo ilikuwa inaishia ishia vitu vya kukamilisha vimebaki vichache. Ilikuwa inaishi na watu, ilikuwa inaishi na watu kwa muda mrefu, lakini baadaye akaamua kuvunja baadhi ya eneo kwa ajili ya kurekebisha. Kwa hiyo wameiacha. Sasa mwenyewe anataka kuiuza. Alienda kwa ajili ya kukagua. Alikuwa na mteja ambaye tayari alikuwa ameshampata, kwa sababu huyu mteja alikuwa amemwambia bana anahitaji nyumba. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni kupata hiyo nyumba. Alikuwa anahitaji eneo kama hilo. Walienda wote na huyo mteja wakiwa wanajaribu kuzungumza, wakiikagua nyumba. Bahati nzuri Rashidi alikuwa ni mwongeaji mzuri sana wa biashara, kwa hiyo hakuna kilichoshindikana. Akibahatika kumwelekeza, kumweka mteja mikononi mwake, haondoki hivi hivi. Ukiwa mteja wa Rashid lazima utatoa kitu. Hii nyumba walikuwa wanaenda kuiangalia ilikuwa ni nyumba kubwa sana. Ni nyumba ambayo inaonekana atakayeinunua inatakiwa awe na pesa kweli kweli. Nadhani hata wapangaji nao lazima wawe wana mifuko iliyoshiba. Lakini pamoja na kwamba Rashid alikuwa amepata kazi ya kuuza maeneo na nyumba, hakuacha kazi yake ya uwakala. Kwa Kwa hiyo kipindi ambacho hamna maeneo alikuwa amekaa kwenye meza yake kule sokoni, na kipindi ambacho nyumba au biashara yoyote inapatikana basi alirudi tena mzigoni. Kwa hiyo kazi ya uwakala ilikuwa ni ya kumuingizia kipato kwa ajili ya chakula na matumizi madogo madogo ya nyumbani, lakini ile kazi ya kuuza na kununua nyumba na viwanja akaiwekeza ili iwe sehemu ya kupata fedha ya kumfanyia upasuaji mama yake. Lakini naomba tukumbuke, mara ya kwanza kabisa tulipoianza simulizi hii, kuna mwanadada ambaye alimuona Rashid katika eneo hili, ingawa alimtafuta baada ya kushuka kwenye gari hakuweza kumuona. Kama unamkumbuka Olivia. Ndiyo, mwanadada huyu leo alirudi katika eneo hili ambalo aliwahi kumuona Rashid, lakini akuja kwa ajili ya Rashid. Alikuwa anahitaji wakala, wakamwelekeza wakala anayepatikana asogee mbele kidogo. Alipofika, hata kabla hajasalimiana na huyu wakala, aliposikia anauliziwa wakala huyu, alinyanyua kichwa chake na kuangalia ni nani anayemuulizia. Rashid alishangaa. Alikuwa ni mwanadada Olivia. Mwanadada huyu alipomwona Rashid alihisi kama kapigwa shoti, ni kama akuamini alichokiona. Kwani Rashid na huyu dada wana nini kinachoendelea? Hii ilikuwa ni sehemu ya 10. Sasa tutajua ni nini kinachoendelea au kilichokuwa kinaendelea. Huyu dada ni kwa nini alikuwa anamtafuta muda wote Rashid? Rashid ni nani yake? Au Rashid ana nini cha kwake? Isije kuwa Rashid aliwahi kumuibia huko shuleni walipokuwa chuo, sasa anatafutwa ili akamatwe. Mimi na wewe hatujui. Hii ilikuwa ni sehemu ya 10. Tukutane katika sehemu ya 11 ili kuweza kujua mwendelezo wa simulizi hii. Ninaitwa Genius Amon kutoka Empire Studio. Tumefikia mwisho. Kwa heri.